Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Katika mkutano wetu huu tutafanya tathmini ya mambo machache ambayo tulikubaliana mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Kessy anaomba kura ya kuwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka wakati anaomba kura ya kuwa mbunge wa jimbo hili, lakini wakati Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaomba kura ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015. Ndugu zangu, na leo wagombea wetu wale wale tuliokuwa nao 2015 leo na mwaka huu tunarudi tena mbele yenu kuomba kura ili diwani aendelee kuwa Mheshimiwa Kessy, mbunge aendelee kuwa Mwakasaka na rais wa Jamhuri ya Muungano aendelee kuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wote wamepita,
Kwa nini tunasema tunataka waendelee? Tutahabarishana kidogo. Lakini ndugu zangu, naomba nizungumze nanyi mambo machache. Katika kampeni hii wako watani zetu wamepita katika maeneo mbalimbali wakiomba kura, wakisema mambo mengi sana. Lakini mimi nataka nimzungumzie mgombea ambaye anahitaji kuvaa viatu vya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alipita katika mkutano wake miwili katika mji wetu huu. Katika moja ya mikutano yake amejaribu kuzungumza na kueleza kwamba Dr. Magufuli katika kipindi chake cha miaka 5 hajawahi kufanya maendeleo ya watu, yeye anahangaika kufanya maendeleo ya vitu, akionyesha kwamba Magufuli hatoshi. Lakini mgombea mwingine ambaye anataka kuvaa viatu vya Emmanuel Adamson Mwakasaka, huyu ni shemeji yangu mimi huyu.
hawezi.
Sasa shemeji huyu amekuwa naye anaeleza kwamba Mwakasaka hajafanya jambo lolote katika jimbo hili kwa kipindi cha miaka 5. Shemeji yangu huyu amekuwa akieleza kwamba yeye ana uchungu sana na wanatabora, na anasema katika kauli mbiu yake, anasema mboga yetu. Ndugu zangu, mimi naomba nianze na huyu ambaye wao wamemtanguliza mbele wakiamini kwamba anatosha na anaweza. Mimi sina shaka na elimu yake, sina shaka nayo. Shaka yangu mimi ni uelewa alionao kutokana na elimu alionayo. Akiwa jukwani, ukimuuliza wewe una elimu gani, atakwambia. Ukimwambia lete ushahidi wa hiyo elimu, ataenda akatafute karatasi ya kuletea kuonyeshe kwamba kama mimi na degree au na diploma au na masters, ataionyesha kupitia nini? Kupitia karatasi. Lakini mgombea huyu, mashaka yangu mimi ya uelewa wake ni kulingana na kauli zake anazosema. Naomba mimi na nyinyi tujadiliane kidogo jinsi gani ya kuweza kwenda kuwaelewesha ndugu zetu hawa. Hawa ni ndugu zetu na ni watani zetu wa jadi. Kwa lazima tuwaelimishe, kwa sababu sisi safari ya kisiasa tuna uzoefu nayo wa kutosha. Ndugu zangu Wanagongoni, anasema kwamba Magufuli anafanya maendeleo ya vitu ikiwa watu hawanufaiki. Naombeni niwaulize jambo moja ambalo tunalo hapa hapa katika kata yetu ya Gongoni. Naombeni mnisaidie, hii barabara ya lami ni kitu au sio kitu?
Ni kitu.
Hii barabara ni kitu, eh? Ni maendeleo sio maendeleo?
Ndio. Maendeleo.
Naombeni mnisaidie, hii barabara inatumiwa na watu au wanatumia ng'ombe?
Wanatumia watu na wenyewe ndio kama sisi.
Wanatumia watu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haya maendeleo ya kitu hichi ambacho ni barabara, je, yana manufaa?
Watu. Kwa hiyo Dr. Magufuli anapofanya maendeleo ya vitu ni anafanya maendeleo ya vitu yenye manufaa na watu. Sasa ndugu zetu hawa hawaelewi kwamba kitu kinaweza kumnufaisha mtu. Hawa watu hawaelewi nini wanataka kwenda kufanya. Ndio maana wanabwabwaja bila kujua wanachokisema ni nini na kinalenga jambo gani na kina faida gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu ya uchaguzi na kupitia wagombea wetu tunakuja kuzungumza na nyinyi kwamba hakuna maendeleo ya watu bila kuwepo vitu. Huwezi kutofautisha maendeleo ya watu na vitu. Shemeji yangu naye anataka eti kuwa mbunge wa jimbo hili. Shemeji huyu, shemeji jamani, shemeji yangu huyu haelewi nini anapaswa kufanya. Leo anatuambia Mwakasaka hana alichofanya kwa kipindi cha miaka 5. Naombeni niwasaidie ndugu zangu kuwakumbusha, na wakipanda katika majukwaa muwasikilize na muone tofauti ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, tofauti ya wazungumzaji wa Chama cha Mapinduzi na vyama hivi rafiki ambavyo ni watani zetu wanazungumza nini. Leo tunapozungumza mwaka 2015 wagombea wote watatu waliinadi ilani moja. Waliinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kesi aliizungumzia ilani hiyo, Mwakasaka aliizungumzia ilani hiyo, na Magufuli aliizungumzia ilani hiyo. Naombeni niwaulize ndugu zangu, kipindi cha miaka 5 ambacho tunakimaliza sasa, mji wetu wa Tabora ulikuwa katika hali hii iliyopo sasa?
Hapana,
Kata yetu ya Gongoni ilivyo sasa ndivyo ilivyokuwa kabla ya miaka 5 iliyopita.
sio kweli.
Sasa kwa sababu ndugu zetu hawa ni mazuzu, unajua ukishakuwa zuzu huna unachoelewa.
Ndiyo,
Unaweza ukaona ukafikiri anaona, kumbe anaona huku haelewi. Hiyo ndio kawaida ya zuzu.
ndiyo,
Sasa naombeni muwasaidie hawa ndugu zangu, waambieni hivi, tulivyomchagua Kesi tulimpa majukumu makubwa mawili.
ndiyo,
Jukumu la kwanza alikuwa ni mwakilishi wetu sisi Wanagongoni.
haswa
Lakini jukumu lake la pili, yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata.
tunalijua hilo.
Sasa nini ambacho kinachoanza kutengenezwa katika maendeleo? Ni serikali za mitaa ndizo zinazoanza kuchakata mipango yake kwenye mitaa. Michango hiyo na mikakati hiyo ikikamilika, inaletwa kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ni diwani, na kwa kata hii diwani alikuwa ni Kesi. Nendeni mkamwambie shemeji yangu Mwakasaka amefanya hili la miundombinu katika mji wetu huu, na yeye alikuwa ni mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tena nenda sasa hivi.
Na ndio maana utaona katika majukwaa yake yote, katika propaganda zake zote, hawezi kuwawekeeni audio yake zile anazowasikilizisha kwamba yeye alitafuta fedha kwa ajili ya kujenga barabara za lami na kufunga taa mjini. Hiyo jeuri hana. Jeuri hiyo anaye mwanaume anaitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka kwa sababu Mwakasaka hawezi kuongea, kwa sababu Mwakasaka hawezi kujenga hoja. Mimi nitaenda kusema uongo kwa kila kona na wataamini, kwa sababu Mwakasaka anasema kidogo, anatenda sana. Kwa hiyo mimi nitatumia majukwaa kuonyesha hakuna alichofanya. Niombe ndugu zangu, twendeni tukamunge mkono Emmanuel Adamson Mwakasaka, tukampe kura tarehe 28 siku ya Jumatano, ili aendelee kuwa mwakilishi wetu.
Amepita.
Tuachane na mazuzu. Usihangaika na zuzu, mwisho wewe utazurika. Hawa mazuzu hawana jambo jipya.
Tumeatupa huko kwenye dampo.
Ndio maana wanasema Chama cha Mapinduzi na serikali yake wanafanya maendeleo ya vitu, watu hawanufaiki kwa sababu ni mazuzu. Tuacheni na uzuzu wao. Gongoni safi.
Safi.
Lakini ndugu zangu, niwaombeni katika heshima kubwa ambayo mkoa wetu umepewa na Dr.
Ehe.
John Pombe Joseph Magufuli.
Tuambie.
Leo tunapozungumza nanyi, mkoa wetu mzima wa Tabora ukiongozwa na kioo cha mkoa wetu ambao ni manispaa hii ya Tabora, Dr.
Ehe. Ndio.
Magufuli ametupa heshima kubwa, ametupa fedha zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, na fedha hizi zimetolewa katika mkoa wetu kwa heshima kubwa ambayo tulioitoa mwaka 2015 kwa ajili ya kutoa kura kwa ajili ya diwani wetu Kesi, tukatoa kura kwa ajili ya Emmanuel Adamson Mwakasaka na tukatoa kura kwa ajili yake yeye Dr.
Haswa. Ndio. Ndio.
Magufuli. Ametulipa fadhila ya kutuletea fedha kwa ajili ya miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya barabara, miradi ya afya. Huyu ndiyo Dr. Magufuli, na mnakumbuka alipokuja katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi alituambia, kwa ujaaji huu mlioufanya mmenipa deni kubwa, na mimi sitowaangusha. Na mimi nawaombeni, kama awamu yake ya kwanza tulimpa kura, ametupa fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Twendeni tukahakikishe tunampa Kesi anakuwa diwani. Twendeni tukahakikishe tunampa Mwakasaka anakuwa mbunge. Twendeni tukahakikishe tunampa Magufuli anakuwa rais, ili tuweze kusonga mbele katika kasi ya maendeleo katika mkoa wetu. Ndugu zangu, mimi nitumie nafasi hii sasa kuwashukuru na kuwapongeza Wanagongoni kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mnaendelea kuifanya ya kuendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo katika mji wetu na katika kata yetu. Naomba nitumie nafasi hii ili niweze kumuinua sasa mgombea wetu wa udiwani, ili aweze kuja kuzungumza na nyinyi, aweze kuwakumbusha jinsi gani mlivyoweza kushirikiana naye katika kipindi cha miaka 5 na jinsi gani anakwenda kuzungumza na kuleta maendeleo kati yenu yeye na nyinyi kwa miaka hii 5 mbeleni mkimpa, ili tuweze kuendelea kuibadilisha kata yetu ya Gongoni. Naomba nitumie nafasi hii, baada ya yeye kuzungumza, nitakuja sasa tufanye mkataba wetu wa miaka mingapi?